Yanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya, kwake nasimama, ndiye oh, ndiye ni salama, ndiye nikiitwa
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
hukumuni rohoni, amani haki yake sina. Haleluya, kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
nasimama, ndiye amani. Haleluya, ndiye. Tuombe. Baba wa rehema, Mungu mwenye enzi na mamlaka yote, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika mahali hapa kwa sababu tunatamani wewe useme nasi. Njoo mhudumie kila mmoja kwa neno lako. Naposema wewe, sisi tunapona. Naposema tunainuka. Naposema tunasimama kwa namna yake, kwa jinsi yake. Neno lako ndio taa ya miguu yetu. Asante kwa kuwa utasema nasi siku hii ya leo. Asante kwa kuwa utatufundisha na kutuelekeza. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wangapi bado mpaka hapo wana amani moyoni? Hebu punga mkono nione. Haleluya. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 3. Tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 tu. Biblia inasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Arudia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Haleluya. Anayezungumza maneno haya ni Petro. Na Petro aliyazungumza maneno haya ni wakati ule Petro na Yohana walipoamua kwenda hekaluni kuomba. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni saa 9 ya mchana. Walipokwenda hekaluni ili waombe, wanapopita kwenye ule mlango ulioitwa Mzuri, walimkuta bwana mmoja ameketi pale. Nitumie lugha yangu tu, alikuwa anaomba vya mwilini. Alikuwa anaomba vitu vya mwilini. Vitu vya mwilini tu. Yaani vya mwilini manake ale kitu atakachokula leo. Kwa kweli ilikuwa hasa kwa ajili ya tumbo, apate chochote cha kumsaidia katika maisha yake. Alipokuwa ameketi akiwa katika kuomba huko, Petro na Yohana wakafika pale. Halafu walipokuwa wakipita hapo, wakamwona ameketi anaomba. Biblia inasema akawaomba huyu kiwete akihitaji msaada. Huyu alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, alikuwa amelemaa tangu tumboni mwa mama yake. Basi Petro na Yohana wanapopita pale sasa waingie hekaluni ili wamwabudu Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu kiwete akawaomba msaada. Biblia inasema Petro akamkazia macho, akakaza macho yake kumwangalia huyu kiwete. Alipomkazia sana, matumaini ya kiwete yakaongezeka. Yaani alipoona Petro anamwangalia sana sana, basi akajua leo hapa huyu bwana anavyoniangalia, manake ameguswa mno na huruma, manake amenihurumia mno. Akaona kwa hiyo hapa donge litakaopatikana siku ya leo ni kubwa zaidi, kwamba atapata zaidi na zaidi. Lakini Biblia inasema Petro akamkazia macho akasema, nitazame unavyoniona hivi, kwa habari ya pesa sina.
Dhahabu sina, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu inuka, alafu uende. Hiyo ni zawadi ya ajabu sana, zawadi kuliko pesa. Yeye shida yake ilikuwa atembee, yeye shida yake ilikuwa anaye atembee kama watu wengine. Yeye shida yake ilikuwa ni ulemavu wake ule. Kwa hiyo alitamani sana kwa kweli angeweza na yeye kutembea. Sasa anaomba vya mwilini, vitu vingine tu kwa ajili ya tumbo, anashangaa anapewa amri ya uzima. Haleluya! Iko amri inaitwa amri ya uzima, pale ambapo Mungu mwenyewe anakuamuru kufanya kile ambacho usingeweza kukifanya. Nikwambie mambo ya imani, imani ni kia kubwa kuliko kia zote duniani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema kwa jina la Yesu inuka uende. Yule mtu akainuka. Kumbuka tangu tumboni alikuwa hajawahi kutembea, tangu tumboni. Sasa alipoinuka namna hiyo, alipoanza kutembea, Biblia inasema akawa akiwafuata Petro na Yohana huko akirukaruka kwa furaha. Unajua alikuwa anakaa nje ya hekalu, hakuwahi kuingia hekaluni. Sasa akaingia na yeye hekaluni, akaanza kusifu pale, akaanza kurukaruka. Ninyi watu wengine wakisema hebu sifa, hebu tuimbe tuchangamke, hebu turukeruke, mnakataa. Wengine wanasema kurukaruka tena. Ngoja nikwambie jambo, ngoja nikwambie jambo. Kama unakaa tu, hata nyumbani kwako unakaa tu, yaani sifu, hakuna kurukaruka, maisha yako yote unakaa tu, unakaa ajabu sana, lakini ubarikiwe tu, uwe na amani. Ngoja nikwambie jambo la ajabu, maana na mimi napenda sana watu wanaokaa tu, hasa watu wavivu ambao wanakaa tu tangu asubuhi amekaa, yanapenda mapepo huwa hayapendi misukosuko, yaani kujitikisa tikisa hayapendi. Siku moja akanipigia, namleta mgonjwa huko Mbeya, nikamwambia kuna shida gani? Akasema na shida moja mbili tatu, anahitaji kuombewa, amefungwa na nguvu za giza. Nikamwambia huna haja ya kumleta huko, peleke mahali fulani. Unajua kote kote, hata ungeenda nchi za Kiarabu utakuta kazi ya Yesu iko mahali pale. Ungeenda hata nchi zilizokuwa za kikomunisti, kazi ya Yesu iko mahali pale. Nikamwambia yule bwana mpeleke mahali fulani, alafu atahudumiwa. Akampeleka, wakampeleka watu kadhaa, wakampeleka. Alikuwa mama mtu mzima, tena alikuwa wa dini nyingine tu. Sitaki kuita, sizungumze habari za dini za watu mimi. Sasa kufika, maana moyoni mwangu hakuna dini, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Aliniokoa nilipokuwa kijana mdogo, kijana mdogo, niko shuleni tu. Yesu analea jamani. Yesu akikushika hivi haachilii. Labda wewe mwenyewe umwache, yeye hamwachilii. Akikukamata tu hivi umekamatika milele. Haleluya. Ana mbeleko yake, akikufunga ameshakufunga. Mbeleko yake inaitwa wokovu. Akikusamehe basi yeye amekusamehe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale watu wakampeleka pale mahali. Sipataji, hapana, sitangazi vituo vya watu mimi. Mimi nimeokoka. Haleluya, haleluya. Sasa walipofika pale, zikaanza sifa, zikaanza sifa kumshangilia Yesu wa Nazareth. Ha, yule mama naye wa dini fulani naye akaanza kuchemka pale pale, naye akaanza hapo hapo wanapochemka, naye akaanza kujitikisa pale, akaanza wanaporuka naye yumo anaruka. Ha, tupepo tukaanza kuondoka kamoja kamoja, yalikuwa mapepo, jeshi la mapepo, tukaanza kuondoka. Wanamaliza, mama yuko hoi naye tabani ameanguka na chini, wanamhudumia pale, alishapona zamani, mapepo yalishaondoka. Sasa unakaa tu hivi kwenye sifa, Mungu huwa anashuka. Haleluya, haleluya. Weka waangalie hata wakimbia mbio tu, wakimbia mbio mapepo yanawaogopa. Wacheza mpira wanapokimbia kimbia vile na mpira hayapendi misukosuko, yanapenda kukimbia kimbia, kujitikisa tikisa, hayapendi. Unapenda kumtukuza Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiwete akaingia na wale Petro na Yohana hekaluni, akirukaruka akimsifu Mungu, akimtukuza Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Anaporukaruka watu wakakasirika, watu bwana, hivi nadhani hivi ulivyo tu hivyo. Hata ukianzisha biashara hivi au shughuli zako, unadhani watu wanapenda sana eh? Wanafurahi hata kidogo? Wanadamu hawapendi. Hata ukianzisha tu ka kioski kasoda tu, wanadamu hawapendi. Ukiuza kitu chochote tu ukapata hata shilingi 2,000, wanadamu hawapendi. Ndio maana nimekuambia tangu jana, anayekujali sana ni Mungu aliyekuumba peke yake. Haleluya, haleluya. Anayetamani sana ufanikiwe ni Mungu aliyekuumba peke yake. Na wengine wanajidanganya, hasa katika mikoa kama yetu hii ya Mbeya na mahali pengine. Niliwaambia hata pale Shinyanga mwaka gani ule tulienda pale, watu wengine sasa utashangaa kabisa, eti anakwenda kwa mganga wa kienyeji ampe utajiri.
Eti mganga wa kienyeji amuinue, eti mganga wa kienyeji ampe mafanikio. Wengine hata akiugua tu ni mgonjwa anaumwa, ndio kwa waganga wa kienyeji. Ameshika na vitu mkononi vya kumpa mganga wa kienyeji. Umetapeliwa bure tu, umetapeliwa bure. Huu mwili ulionao, huo mwili, gereji yake iko mbinguni, haiko hapa duniani. Gereji ya mwili wako hasa, kliniki yake hasa iko mbinguni. Usiangalie wanadamu, usiwaogope wanaposema sijui ugonjwa wako huwezi kupona. Utapona tu. Gereji yako iko mbinguni. Kule ulikotoka ndiko kwenye gereji kule kule. Peleka huko shida zako, zipeleke. Tumbo linauma, mwambie Bwana Yesu. Kichwa kinauma, mwambie Bwana Yesu. Maisha ni magumu, mwambie Bwana Yesu. Miguu haitembei sawa sawa, mwambie Bwana Yesu. Akikuponya yeye, hakuna magonjwa kurudi tena katika mwili wako. Haleluya! Yaliyoshindikana hapa duniani kwake yanawezekana. Sasa wewe unachukua mwili wako wa magonjwa yako unapeleka kwa mganga wa kienyeji. Tutashangaa sana, dereva gari limeharibika analipeleka kwa fundi viatu. Ama kweli tutashangaa kwamba amechukua gari eti anapeleka kwa fundi viatu. Sasa fundi viatu itabidi ashike sasa sindano yake na uzi kwamba nishone wapi sasa, maana yeye hawezi. Gari ikiharibika tunapeleka gereji. Mwili wako ukipata shida gereji iko mbinguni. Huko ndiko utakarabatiwa, hata kama ni kuoverhaul engine, kama moyo umeharibika kule mapigo ya moyo yanarekebishwa ndani ya sekunde unakuwa mzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia kichwa kinauma unataka kwenda hospitali, labda ni malaria. Kichwa kikiuma, kwanza ripoti kwanza kwenye gereji ya mbinguni, ndipo uende hospitali. Haleluya, haleluya. Ripoti kwanza kwenye gereji ya wanadamu, ndipo uende sasa hospitali. Sisemi usiende hospitali, hasha. Ripoti kwanza mbinguni, useme Baba, kichwa kinauma, alafu ndipo unaenda sasa unakotaka kwenda. Lakini kwa waganga wa kienyeji wale ni watu, aliyemwonyesha mganga wa kienyeji kwamba hii ni dawa ni nani? Sijui kama namjua. Ni tupepo, tungine tunaita tumizimu, tungine ni tupepo, tena tushamba kweli, huto tupepo tushamba kweli kweli. Sasa tumemwonyesha kwamba hii ni dawa, na wewe unaenda kule kule, utatapeliwa bure. Wengine mpaka wanaanza kuambia sasa, ili uinuke sasa, kalete viungo vya watu, eti viungo vya watu, eti tangu lini viungo vya watu vikaleta utajiri? Mimi nadhani ni kazi zinazoleta utajiri, kushughulika. Sasa wewe eti uchukue kiungo cha mtu ndipo uwe tajiri? Basi huo hautakuwa utajiri, sio utajiri hata kidogo, maana umedhulumu kiungo cha mtu. Hasha, Mungu hata sasa Mungu atakupa kisogo, utafanikiwa namna gani? Maana aliyeumba hilo sikio ulilolikata ni Mungu mwenyewe. Sasa atakubariki namna gani? Na baraka za kweli zinatoka mbinguni. Adamu na Eva walipotenda dhambi, Mungu akasema hata nchi imelaaniwa kwa ajili ya dhambi zenu. Nchi hii ukiitazama hii imeshalaaniwa. Mungu akamwambia Adamu na Eva, sasa hii nchi itakuzalia miba, mibigiri na michongoma, manake laana na baraa na mikosi. Nikwambie, hata ungelima sana shamba lako la maharage, ukalima vizuri sana, ukalilima vizuri kabisa shamba la maharage, sio shamba la maharage litakalo kuinua wewe, atakaye kuinua ni Mungu tu. Kwa hiyo unapolima sasa, unalitia jina la Bwana akuinue yeye. Haleluya. Na kama kuna watu ambao hawamwayo yanaruka, anacheza ajabu sana, watu wakakasirika, wakasema